Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladhi a'tahu Allahu jawami'a al-kalim wa fujirat lahu yanabi'u al-hikam, fahuwa imamu al-bulagha wa sayyidu al-fusaha wa ra'idu al-udaba, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Warda Allahumma an ashabi an-nabiy alladhina kanu bil-layli ruhbanan 'abidin wa bin-nahari fursanan mujahidin. Warda Allahumma 'an at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa 'anil ulama'i al-'amilin wa 'anil a'immati al-mahdiyyin. Wahshurna ma'ahum ya rabbana yawma ad-din wa ba'd. Alhadirun, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tumekutana katika majlisi yetu hii, na kama tulivyotangaziwa maudhui inayosema vipi mwezi unaandama kwa mujibu wa Qur'ani, hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile wanasayansi nao wanatusaidia vipi katika hilo. Tumechagua kuizungumza mada hii ili watu waweze kuzihifadhi funga zao, na ni kwa kuwa pia ni mada inayotutatiza wengi katika sisi wafungaji. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatwambia na kutuelekeza, la taqaddamu shahra hatta tukmilu al-iddata au tarawul hilala, musiutangulie mwezi wa Ramadhani mkatangulia kufunga kabla ya Ramadhani kufika, mpaka mukamilishe siku 30 za mwezi wa Shaabani au muone mwezi jioni ya mwezi 29. Thumma sumu wala tuftiru, kisha endeleeni na funga wala msifungue, hatta tarawul hilala au tukmilu lidda, mpaka muone mwezi au mukamilishe hesabu. Hadithi hii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatutaka tusifunge isipokuwa baada ya kuhakikisha kwamba Ramadhani imeingia kweli. Kinyume chake tukamilishe siku 30 mpaka tuhakikishe hivyo. Na tunapoingia katika funga pia tusiharakie kufungua mpaka tuone mwezi au tufunge siku 30. Lakini limeibuka kundi miongoni mwetu, bila ya shaka litakuwa linafunga kabla ya kuhakikisha kwamba Ramadhani imeingia kwa mujibu wa vipimo vya kisheria, lakini pia hufungua kabla ya kuhakikisha kwamba Ramadhani imekwisha kwa mujibu wa vipimo vya kisheria.
Sasa hapana budi tutoe elimu ya jambo hili, maana hili halihitaji tu qala Allahu qala rasulu, inahitajika tutoe elimu ya jambo hili ili tusipoteze funga zetu. Na mara nyingi ninapenda kusema, ikiwa tumeamua kuelimisha umma kisha tukatumia mathalan hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, tunakuja kugombania ufahamu. Wewe umeelewaje na mimi nimeelewaje? Utata bado unaendelea, kila mmoja anabaki katika uelewa wake. Tukija labda kuna kauli ya mwanawachuoni inayosema yu'tabaru likulli ahli baladin ru'yatuhu, linalozingatiwa kwamba kila watu wa mji wanazingatia kuona kwao, ama unazingatiwa ule muundo wa dunia kwa mukhtasari sana, mwenendo wake, masiku nayo kuingia kwake na maisha yake. Tukifahamu vizuri kidogo eneo hilo, basi hata ule mwezi unaingia vipi, unaotoka vipi, unaandama vipi, itakuwa wepesi kufahamu kiasi. Tunafahamu sisi dunia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kama mfano wa mpira, ni tufe, ni duara, duara ambalo linaloelea angani, na duara hili halikukaa tu sehemu moja, bali limekuwa linatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanasayansi wao wametuambia kwamba dunia ina mizunguko miwili kwa wakati mmoja, inazunguka kulizunguka jua kwa muda wa siku 365 na robo siku, kwa maana na masaa 6. Na mzunguko huo ni ule mzunguko ambao watu wa ilmu al-miqat wanatueleza ni jua pale linapotoka katika buruji ya Alhamal likaenda upande wa kusini kwa muda wa miezi mitatu mpaka inafika katika jua linafika katika ile tropiki ya Kansa, kisha linarudi tena katika ikweta kwa muda wa miezi mitatu mingine, 6 jumla. Kisha linatambuka ikweta linakwenda upande wa kusini kwa muda wa miezi mitatu, inafika katika tropiki ya Capricorn na kurudi tena katika ikweta. Safari hiyo ndiyo inatumika mwaka mzima, yani siku 365 na masaa 6 kurudi pale ambapo lilipotoka. Wakati dunia nayo inavyolizunguka hilo jua, wakati huo huo dunia nayo inajizungusha katika mhimili wake kutokea magharibi kwenda mashariki. Mzunguko huu unatimia kila baada ya saa 24. Mzunguko huu unatimia kila baada ya saa 24, na ndio mzunguko ambao unaotupatia sisi ikhtilafu ya usiku na mchana. Tunaposema kwamba dunia inazunguka na inatembea, Kama tulivyokoti, hayo ni maelezo ya wana science, lakini Qur'ani nayo haikubaki nyuma, bali hao wana science wanathibitisha kile kilichosemwa na Qur'ani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wataral jibala tahsabuha jamida wa hiya tasiru wa hiya tamurru marra as-sahabi sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay. Na unaiona milima utaidhani kwamba imetulia sehemu moja haitembei, na hali ya kuwa kumbe nayo inatembea mfano wa mawingu yanavyotembea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaitaja milima, watu wa sheria wanasema dhikru ba'dhi ma la yatajazau kadhikri kulli, kutaja sehemu ya kitu kisichogawika ni sawasawa na kukitaja kitu kizima. Muda wa kuwa hii milima hii hakuna uwezekano wa sasa namna Mwenyezi Mungu alivyoiumba kuwa inatembea kutoka pale ilipo ardhi ikabaki mlima ndio ukawa unatembea peke yake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja milima alikuwa anaikusudia dunia yote inazunguka, inatembea. Kwa kuwa muda wetu ni mchache, nisikae sana katika eneo hilo, lakini katika ule mzunguko tuliousema wa kujizungusha katika mhimili wake, ndio upatikana tofauti ya usiku na mchana. Ndio upatikana tofauti ya nini? Ya usiku na mchana, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albabi. Jua lina dunia inazunguka mbele ya jua. Ule upande ulio magharibi ambao upo kwenye kiza, kila unavyoingia katika mwangaza ndio unapambazukiwa na asubuhi, na ule upande wa chini ambao unamulikwa na jua, kadri dunia inavyojizungusha kutoka katika mwanga na kuingia katika kiza, ndio wanachwewa na jua na kuingia katika usiku. Huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Sasa katika mzunguko huu ndio upelekea baadhi ya watu wengine wakiwa asubuhi, wengine wanakuwa jioni, wengine wakiwa mchana saa 6 kamili mchana, wengine wapo saa 6 usiku. Kwa mzunguko huu, kupitia mzunguko huu ndipo wanasayansi wakatengeneza plani ya kuweza kujua umbali wa maeneo na tofauti zake, na kujua eneo fulani linapatikana mashariki na eneo lingine linapatikana magharibi, eneo fulani linapatikana kaskazini, eneo lingine linapatikana kusini. Ndipo wakachora katika ramani ya dunia ile mistari ya longitude na latitude. Mistari ya longitude ni ile mistari ya wima iliyochorwa kutoka kaskazini kuelekea kusini. Latitude ni ile mistari ya upana ya mviringo iliyochorwa kutokea magharibi kuelekea mashariki. Hii mistari ya latitude, mstari mkuu ulioigawa dunia pande mbili zilizokuwa sawa, kusini na kaskazini, unaitwa khatul istiwa, mstari wa equator.
Na ile mistari ya wima ya longitude, mstari ulioigawa dunia pande mbili zilizokuwa sawa, mashariki na magharibi, unaitwa Greenwich au meridiani kuu. Na wakati wa dunia unapimwa kutoka katika mstari wa Greenwich ambao wao wenyewe umepewa hesabu ya digrii 0. Jumla ya mistari ile ya longitude, jumla yake dunia nzima ipo 360. Mistari ile 360 ikagawanywa pande mbili, 180 ikapatikana mashariki mwa Greenwich, 180 ikapatikana magharibi mwa Greenwich. Lakini kwa ujumla wake mistari hii 360 ikagawanywa katika kanda za nyakati, kanda kuu za nyakati 24. Kanda kuu za nyakati zipo ngapi? 24. 360 ukiigawa kwa 24, kila kanda moja ya nyakati imechukua longitude 15. Na kila longitude moja imepewa muda wa dakika 4 katika kulizunguka jua. Hapa ndio unapata baina ya mji unaochukua saa katika longitude 180 mashariki mwa Greenwich na maeneo yanayochukua saa katika longitude 180 magharibi mwa Greenwich kutofautiana saa 24. Japo kama mpaka leo wapo baadhi yetu udhani kwamba duniani hakuna maeneo yanayotofautiana 24. Hili nimeanza kulipigia kelele mara nyingi, tuondoshe fikra hizo. Yapo maeneo yanayotofautiana saa 24. Mfano, miji ambayo napenda kuitolea mfano ni mji wa Auckland, New Zealand. Mji huu unatofautiana saa 24 na mji wa Pago Pago kule American Samoa. Lakini kadhalika hiyo American Samoa inatofautiana saa 24 na mji wa Apia kule Samoa. Kadhalika katika kisiwa cha Christmas, mji wa London, sio London ile ya Uingereza. Katika kisiwa cha Christmas wana mji wao unaitwa London. Mji ule unatofautiana saa 24 na mji wa Hilo kule Hawaii, American United States of America, USA, wanatofautiana saa 24. Ipo miji hiyo na mingine isiyokuwa hiyo. Tofauti ya saa 24 duniani, tofauti hiyo inapatikana. Kwa hiyo siku hizi za kizungu tuseme, kwa maana ya solar calendar, siku hizi zinaanzia katika mstari wa tarehe wa kimataifa, International Date Line, ambao mstari huu unapatikana katika bahari ya Pasifiki, Al-Bahrul Hadii. Mstari huu umepita baharini na haukunyooka, umepindapinda ili kuyakwepa yale maeneo ya nchi kavu, na ili kukwepesha nchi moja isiwe ina siku mbili tofauti kwa saa 24. Kwa hiyo ile siku ikishaanza pale katika mstari wa tarehe wa kimataifa, kila baada ya saa moja ile siku inasogea, inaongezeka. Kwa maana sio kusogea kwamba pale inatoka ilipoanzia, bali pale ilipoanza saa zake zinaongezeka. Baada ya kuwa wamekamilisha saa moja, wanaianza saa ya pili, kanda ya pili ndio inaanza saa ya kwanza, ndio wanaianza ya siku husika. Baada ya masaa mawili kumalizika, Wale walioianza siku wanaingia katika saa ya tatu ya siku husika, kanda ya tatu wanaingia siku ya kwanza, ile kanda saa ya kwanza, ile kanda ya pili wanaingia saa ya pili. Ongezeko hili linakwenda mzunguko huu mpaka dunia yote inakuja kukutana ile siku. Upande wa magharibi unakuwa siku tayari ina saa 24 pale inapokutana na ule upande wa mashariki ambako siku ndio kwanza inaingia, ndio kwanza wanazianza saa 24 ambazo zimekamilishwa na watu upande wa magharibi. Hapa ndiyo tunapata siku moja, maisha ya siku duniani. Kuna maisha ya siku katika kanda moja ya nyakati ama katika eneo ambalo mtu alipo. Mathalan sisi Dar es Salaam hapa tulipo, siku yetu tunaishi nayo kwa saa 24. Lakini hii siku kabla ya sisi kuipata, mathalan leo tupo juma ngapi? Jumanne. Kabla ya sisi kuianza ile Jumanne jana jioni, kabla ya sisi kuianza, kuna wenzetu walitangulia kuingia katika Jumanne kabla yetu sisi kwa saa zisizopungua 11. Na sisi jua likishazama hapo tunakuwa tumeikamilisha Jumanne, si ndio? Lakini tumeikamilisha sisi wa Tanzania au sisi watu wa Dar es Salaam, bado Jumanne hiyo inaelekea katika maeneo yaliyo magharibi mwa Tanzania kwa saa zisizopungua 13 zijazo. Ukifanya jumla ya maisha ya siku moja duniani, dunia nzima, siku moja inaishi kwa saa 48. Siku moja inaishi kwa saa ngapi? 48. Ile siku inaingia kuizunguka dunia kwa saa 24. Mathalan Jumanne, kule kuingia inaingia mpaka inakutana ni kwa muda wa saa 24. Ile Jumanne inakuja kuondolewa na Jumatano wakati inaingia, Jumanne inaondoka mpaka Jumatano ikutane, Jumanne ndio nayo inakuwa imemalizika kwa saa 24 nyingine. Siku moja inaishi duniani kwa saa zisizopungua ngapi? 48. Mchana mmoja wafunga katika eneo moja tunaweza tukaishi nao kwa saa kati ya 12, 13, ima zaidi au ikawa chini ya hapo, inategemeana na mawio na macheo ya eneo husika. Inategemea wakati huo jua limemili kwenda upande gani, kwa sababu jua likiwa upande wa kusini mwa ikweta, mchana unakuwa ni mrefu kuliko ni usiku. Wakati huo kule kaskazini mwa ikweta, mchana unakuwa ni mfupi kulikoni usiku. Kwa hiyo itategemea na mawio na macheo ya sehemu husika. Lakini kwa mchana wa wastani wenye masaa 12, mchana mmoja wafunga tokea mtu wa kwanza kuupata mpaka mtu wa mwisho naye aupate na amalize funga ya siku hiyo, lazima zipite saa 36. Kwa mchanganuo huu, uwezekano wa watu wote duniani kuwakusanya katika funga ya siku moja kwa wakati unaofanana haiwezekani kamwe. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo, na hata ibada hii ya adhuhuri, tumetoka kuswali ibada ya adhuhuri. Kabla ya sisi kuiswali adhuhuri, kuna wenzetu walishaanza kuiswali adhuhuri ya Jumanne karibu saa 11 zilizopita, na sisi hapa tumemaliza adhuhuri hii inaendelea kuswaliwa na watu wa magharibi. Hivi tunavyozungumza, kuna watu hivi sasa wangali asubuhi ya Jumanne na wengine bado hawajaamka. Hii Jumanne tulionayo sisi bado hawajaamka. Adhuhuri inaendelea kuswaliwa ili watu wote duniani iwe wameiswali adhuhuri ya Jumanne, lazima zipite saa zisizopungua 24. Inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Siku hii ina tabia ya kuzunguka.
Watu wanaipokea, wengine wanaimaliza, wengine wanaingia. Tukifahamu vizuri haya mabadilishano ya siku, basi hata mabadilishano ya mwezi nayo tutayafahamu kwa wepesi kidogo. Sasa niingie katika kiini cha tatizo cha mwezi. Huku nilikuwa ninatafuta njia ya kuingia, na insha Allah ukifika muda wa maswali, kwa sababu tunahitaji sana maswali yao. Mimi natoa ilmu, lakini inawezekana nisimguse mtu mahala pake. Tunahitaji maswali tena yale magumu magumu yale ndio yaulizwe hapa. Mwezi nao ni hivi hivi, limeumbwa kama tufe hivi, na mwezi unaifuata dunia, mwezi unaizunguka dunia kutoka magharibi kwenda mashariki. Na ndiyo maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba kwake. Ile dunia inajizungusha katika mhimili wake kutoka magharibi kwenda mashariki, na mwezi nao unaizunguka dunia hiyo hiyo kutoka magharibi kuelekea wapi? Mashariki. Ila mzunguko wa mwezi ndio unaotimia kwa siku 29 mpaka 30, inategemea na eneo husika mtu alipo, pia na mwezi husika. Sasa huu mwezi una awamu. Awamu za mwezi zinafikia awamu 8. Zinafikia awamu ngapi? Awamu 8. Kuna awamu inaitwa tuanze na awamu inayoitwa al-mahaq. Al-mahaq au al-iktiran au al-wilada. Misamiati hii yote inalenga kitu kimoja, awamu ya mwezi kuzawa upya. Wakati gani mwezi unazawa upya? Ni ile siku ambayo ile diski yote ya mwezi inakuwa haionekani. Ile siku ambayo diski yote ya mwezi inakuwa haionekani, ule mng'ao wake, kwa sababu mwezi unakuwa upo kati kati ya dunia na jua. Sehemu yote inayoaksi mwanga kutoka katika jua inaangazia huko katika jua. Ile eneo lenye kiza ndiyo linaangazia duniani. Vikikaa katika mstari mmoja, tunasema vitu vitatu hivyo, kwa maana ya dunia, mwezi, jua, na mwezi ukawa upo katikati. Hapa ndiyo kuna iktirani au almahaqo, mwezi wote unakuwa umefutwa nuru. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili, kuna awamu ya alhilali. Hilali, muandamo. Ile hilali ile nayo ina maisha. Katika hizi awamu 8 hizi, ile hilali ina maisha. Maisha ya hilali yanachukua mpaka siku 7. Ukishaingia katika kituo hicho ambapo mwezi unaambiwa kwamba ni hilali, unaishi kwa siku ngapi? Siku 7. Baada ya hapo sasa, ule mwezi, ile siku ya 7 ndio unaingia katika nini? At-tarbia. At-tarbi'u al-awwal au at-tarbi'u al-mutazayid. Yani ile diski ya mwezi tunaikuta imekatwa kati, nusu inaangaza, nusu inakiza. Pale tunaita nini? At-tarbia. Baada ya hapo, hii nayo inakaa kwa siku 7, tarbia. Inakuja siku ya 14 mwezi unaingia katika awamu ya Badri. Siku ya 14, ule wakati ambapo mwezi wote tunaukuta unaangaza upande ule wa mashariki, diski yote ya mwezi inaangaza. Baada ya hapo, lakini kabla ya subhanallah, kabla ya nini ya baina ya atar ya jua, katika hali hii mwezi hautaweza kuona baada ya kuzaliwa, alafu mwezi ukatangulia kuzama kabla ya jua kuzama, mwezi hauwezi kuonekana. Kadhalika Kuna kuzama sambamba, jua kuzama pamoja na nini? Na mwezi. Kadhalika katika hali hii mwezi hautaweza kuuona. Alafu kuna hali ya kutangulia kuzama jua, kisha mwezi unakuja kuzama baadaye. Kitambo kinachopatikana tokea kuzama jua mpaka kuja kuzama mwezi, kipande hiki, kitambo hiki tunaita mukthul hilali, ukaaji wa mwezi. Tokea mwezi kuzaliwa mpaka kuja kuzama tunaita umrul qamari, umri wa mwezi. Mwezi ili uweze kuonekana, wanasayansi wamehtilafiana, ila kauli yenye nguvu ni ile ya wale wanaosema lazima uwe na umri wa saa 15 tokea kuzawa mpaka unakuja kuzama. Ule mwezi uwe na uwezo wa kuwa na umri wa saa ngapi? 15. Lakini sio kuwa na umri huo tu ndio tayari utaonekana. Hapa ni kuna ule uwezekano wa kuja kuonekana. Inatakiwa pia tujue umbali uliopo baina ya mwezi na jua pamepishana kwa digrii ngapi. Jua lipo chini, mwezi upo juu, una aksi mwanga kutoka katika jua, na ule mwezi wakati huo unakuwa ni mwembamba sana, ambapo kama jua liko karibu, ile mionzi ya jua kwa ukali wake inazuia kuonekana nini? Mwezi, kama ambavyo jua linavyozuia uonekanaji wa nyota nyakati za mchana. Si kama hivi mchana kule juu nyota zinakuwa hazipo, nyota zinakuwepo, lakini hatuwezi kuziona kwa macho yetu kwa sababu mwangaza wa jua ni mkali kuliko ni mwangaza wa nyota. Hivyo hivyo mwezi mchanga nao, ikiwa jua limezama alafu mwezi uko karibu sana na jua, hatutaweza kuona. Lazima zipatikane umbali wa digrii 7.5. 7.5 ni wastani wa nusu saa tokea kuzama jua, mwezi nao uje kuzama, zipite dakika 30. Chini ya hapo mwezi huu huwezi kuonekana bila aini almujarrad, kwa jicho lisilotumia darubini hautaweza kuona. Kwa hiyo katika hatua hizi zote tulizoanza kuzisema za mwezi kutangulia kuzama kabla ya jua, ikiwa katika eneo letu sisi mwezi umetangulia kuzama kabla ya jua, na hiyo siku ilikuwa siku ya mwezi 29, kiongozi atawatangazia watu wake tukamilishe hesabu ya siku 30 kwa sababu mwezi haujaandama. Wakati hukumu hiyo inatoka hapa Tanzania, haiwezi ikafanya kazi kwa watu waliokuwa magharibi mwa Tanzania, kwa sababu wao muda wa kutazama mwezi bado haujafika. Naeleweka kidogo? Muda wa kutazama mwezi haujafika, kwa sababu mathalan tunavyozungumza sisi hapa na Kinshasa tunatofautiana saa 2, saa 12 wale wangali saa 10 alasiri. Sisi na Accra Ghana tunatofautiana saa 3, ni Afrika hii hii. Sisi saa 12 wale wangali saa 9. Sisi na Cape Verde ni visiwa vilivyokuwa katika bahari hii ya Atlantiki kule, tunatofautiana saa 4. Sisi saa 12 wao saa 8. Hatujaigusa Amerika hapo ya kusini wala ya kaskazini, hatujaigusa. Kwa hiyo ile hukumu yetu sisi hapa kwamba hivi sasa mwezi haujaandama na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa in humma alaykum fa akmilul idda, hukumu ile inafanya kazi kwetu sisi na haifanyi kazi kwao wao. Ndio maana tunasema kila watu wana hukumu yao ya mwezi, na hili waulizeni wale ambao wanaosema mwezi wa popote unawahusu watu wote.
Naombea dua mimi Mwenyezi Mungu ajalie ili swali hili liwe jepesi. Wao mwezi huu si wametangulia? Wametutangulia siku moja sisi ambao tunaozingatia matlaa yetu, wametutangulia. Ikiwa ile 29 yao ile 29 yao ile hawakuona mwezi popote, mwezi ikawa bado haujaandama, kwa wale ambao jua kwao limeshazama, utakuta ikifika saa mbili mbili hivi tangazo linatoka kuwatangazia wafuasi wao kwamba mwezi haujaandama, tukamilishe hesabu ya siku 30. Hao wa mwandamo wa kimataifa hao. Lakini wakati wanatangaza hivyo kwamba tukamilishe 30, nchi zilizokuwa magharibi ya Tanzania jua halijazama huko. Ile hukumu yenu nyinyi hapa ya kukamilisha 30 inafanyaje kazi kwao wao? Naeleweka kidogo Sheikh? Ili swali hili akishatangaza tu kama unayo namba yake ya simu, hebu mpigie simu. Sisi mwezi wa popote unatuhusu watu wote, lakini mwezi una hukumu mbili. Kuna hukumu ya kuonekana na kuna hukumu ya kutokuonekana. Hukumu ya kuonekana inatuhusu watu wote, pia na hukumu ya kutokuonekana si inabidi ituhusu watu wote. Sasa fa in ghumma alaikum fa akmilul idda, sisi mmetutangazia tukamilishe siku 30. Hukumu hii ukiwa wewe ndio kiongozi wa hata hao watu wa magharibi, inafanyaje kazi kwao wao? Ikifika jioni wasitazame mwezi, kwa sababu shekhe fulani wa Tanzania huko amesema tukamilishe hesabu ya siku 30. Imetokezea wao huko wameuona mwezi, sisi huku tupo alfajiri wakati huo. Haya, wafuate mwezi huo au wakamilishe 30 na sisi wa Tanzania? Naeleweka kidogo? Ili swali linafaa waulizwe, inafaa waulizwe. Ndiyo maana Imamu Shafi'i wa jamaatu min as-salafi wakasema, innal amra bisawmi wal fitri muwajahun ila man wujida indahumul hilalu. Ile amri ya kufunga kwa kuona mwezi na kufungua kwa kuona mwezi imeelekezwa kwa wale ambao kwao mwezi wenyewe umeonekana. Ama man lam yujadu indahum, ama wale ambao hiyo hilali haijapatikana kwao wao, fa innal khitaba la yatanawaluhum, khitabu hii, semezo hili la Mtume hali wakusanyi wao, illa hina yujadu indahum, isipokuwa mpaka pale ambapo nao kwao utapatikana huu mwezi mwandamo. Kila watu wana hukumu zao. Uwezekano wa watu wote duniani kufunga ndani ya siku moja kwa muandamo wa sehemu moja, uwezekano huo haupo duniani, haupo. Nini tunapozungumzia kuandama kwa mwezi? Ni nini kuandama kwa mwezi? Zipo baadhi ya fikra za watu wanadhani kuandama kwa mwezi ni kule kuzawa kwa mwezi ndio umeandama, au kile kitendo cha kuanza kudhihiri mwezi katika ule mfumo wake kule katika mambo ya iktirani, kuhama kutoka katika tauru almahaq kwenda katika tauru hilali, ndiyo kuandama. Kuandama kwa mwezi ni pale ambapo unapochomoza katika eneo ambalo mtu yupo katika eneo hilo. Kwa sisi tuliopo ardhini tukichomozewa na mwezi, ile hilali ile ndio tunasema mwezi umefanya nini? Umeandama. Na kwa wale ambao hawajachomozewa na mwezi, mwezi kwao itakuwa haujafanya nini? Haujaandama. Na ndio hata kuna dua watu wanatakiwa waisome baada ya kuona mwezi muandamo. Wale wanaodai kwamba eti au kishaandama mara moja tu, si ndio? Basi huo ndio umeshapotea huo. Haya, tuambie, yule anayekuja kuona baada ya masaa mawili unaitwaje?
Wewe ulichokiona ni hilali, si ndio? We yule anayekuja kuona baada ya masaa mawili, matatu, manne, matano unaitwaje? Lakini pia fikra za wengi wanadhani mwezi muandamo ukishazama, mathalan umeandama pale katika anga yetu ukazama, tunadhani kwamba ndio kama vile umetiwa kwenye mkoba tena, hauonekani isipokuwa mpaka kesho ikiwa inaanza mwezi pili. Wakati sivyo hivyo, ni mfano wa jua tu. Ukiona kwako wewe limezama, hilo jua ndo linachomoza kwa mwingine. Na mwezi nao kadhalika, ukiona kwako umeandama ndio unawachomozea wengine, ukizama kwako ndio unachomoza kwa wengine. Mzunguko huu wa mwezi muandamo ukishaanza kuingia mwezi muandamo, ule mchakato wa kuingia mwezi mosi unaendelea kwa muda wa saa 24. Kabla ya yule aliyeanza kuona mwezi kuingia katika mwezi pili, mchakato wa watu kuingia katika mwezi mosi bado unaendelea, unaendelea mpaka yule wa mwanzo anaingia mwezi pili, yule wa mwisho ndo anaanza mwezi mosi. Tena hilo ni kwa mwandamo wa aina yeyote ile. Hata hawa wanaotudanganya na mwezi wa kimataifa, kwa sababu ndio haya mwezi wa kimataifa sawa, tufunge wote, si ndio? Unatuhusu watu wote. Alfajiri, kuna alfajiri ya kimataifa eh? Alfajiri ya Maka ndio ya dunia nzima, alfajiri ya Dar es Salaam. Tukianza sisi alfajiri, kama sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kuifunga funga ya siku hiyo, kuna wengine wao tayari wako asubuhi washakunywa chai, inatakiwa lazima wasubiri mwezi mosi yao, wao ni mchana unaofuata, sio huu tunaoanza sisi. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi katika tafsiri yake ile tafsiru Sha'rawi anasema almawaqit, anaifasiri ile mawaqit, anasema ni jam'ul miqat, ile ni jamu iliyotokana na miqat. Wal miqatu min alwaqt, na ile miqati imetoholewa kutoka katika neno wakati. Wal waqtu huwa zaman, na wakati huo ni zama, ni muda. Kwa hiyo muandamo ni nyakati, na nyakati hazifanani. Kila watu wana nyakati zao katika maeneo yao, kadhalika na muandamo nao hivyo hivyo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la tasumu hatta tarawul hilala, musifunge mpaka muone mwezi, wala tuftiru hatta tarawhu, na wala musifungue mpaka muone huo mwezi. Kwa sababu Mtume anajua masala tu ya kupokea taarifa za kutoka huko, yawezekana ukachukua taarifa hali ya kuwa kwako wakati huo hauja kufikia, na wakati unatembea haukukaa kitako. Kila mmoja asubirie wakati ule utamfikia kwa wakati wake. Niliwahi kutoa mfano kwa wale watu wa michezo, nawaambia hata michezo ina sheria. Golikipa wa goli hili la kusini anaruhusiwa kwenda kudaka mpira kwenye goli la kaskazini, na akienda kudakia kule haitakuwa faulo hiyo. Wangapi wanacheza faulo katika kufunga? Lakini niwaambie baadhi ya masali ambayo yanayoulizwa sana. Wanasema laiti Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ndio yupo. Kwa bwana, unatuambia kwamba tusifuate mwezi wa popote, kwamba kila mtu ana mwezi wake. Mtume kesha tutangazia kwamba jamani, Ramadhani imeandama, fungeni. Wewe ungefunga usingefunga? Swali hili linaulizwa sana ile. Jawabu ili swali Mtume kesha jibu, si ndio? Mtume kesha jibu. Kama wewe unavyochukua mfano na mimi niwachukue mfano mashehe zangu hao. Tumewatuma waende Madina kwa Mtume, kamuulizeni swali hili, sisi Waislamu wa Tanzania tuna mgogoro wa kufunga na kufungua. Kuna baadhi yetu wanafunga mwezi utakaotangazwa popote, Kuna baadhi yetu wanasema mpaka wauone katika maeneo yao. Unatuelekezaje? Alafu maneno yale yale aliyoyasema wakati huo yasibadilike hata tone moja. Wakarudi na maneno yale yale, Mtume akawaambia la tasumu hatta tarau lhilala wala tuftiru hatta tarauhu wa in fa in ghumma alaykum fa akmilu lidda, msifunge mpaka muone mwezi na msifungue mpaka muone mwezi. Ikiwa umefunikwa na mawingu kamilisheni hesabu. Hawa mabwana wakarudi Tanzania, wanatuambia majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuambia tusifunge mpaka tuone mwezi na tusifungue mpaka tuone mwezi. Ikiwa umefichikana tukamilishe hesabu. Alafu likatokea kundi likasema, sisi akishatangaza yeye tu tunafunga, sio mpaka tuone sisi. Hivi watu hao ingekuwa wamemtii Mtume, wamemwasi Mtume hao? Wangapi leo wanaomwasi Mtume? Kwa sababu hii kauli ipo na mfano wa kauli nyingine kama hizo nyingi. Nimalizie kutaja kisa cha watu wa majabalini ambao katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu walikwenda kwa Amirul Mu'minin. Walipokwenda kule wanamwambia, ya Amirul Mu'minin, huyu ni khalifa, ewe Amirul Mu'minin, inna nasu baina aljibali, sisi ni watu tunaoishi milimani huko, la nuhillu alhilala idha ahallahu nnasu, hatuuoni mwezi wakati watu wakiuona. Fabima taamuruna, unatuamrisha nini? Tazama ili swali lao, sisi hatuoni wenzetu wakifanya nini? Sio hatupati habari wenzetu wakiuona, hatuoni. Amirul Mu'minin naye Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wala hakuambia tafuteni habari kwa wanaoona, bali aliwaambia, aliwapa kanuni ya kuishi nayo, sumu minal wadahi ila alwadahi, nyinyi nendeni mkafunge kutokea pale mnapouona mwezi mpaka mtakapouona tena. Fa in khafiya alaykum fa atimmu al-idda, ukifichikana kamilisheni hesabu. Ndiyo kanuni tokea enzi hizo sahaba wameishi nazo, na ndivyo alivyoelewa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Hatuna haja ya kukieleza kisa hicho, maana kimeshaelezwa sana na ni mashuhuri. Ila nirudi hapa kusema kwamba uwezekano wa dunia kufunga kwa muandamo mmoja, uwezekano huu haupo, bali hukumu hiyo itawafanya watu wengine wafunge siku 28, kwa sababu walioona mwezi watakuwa washakamilisha 29, wanaopewa taarifa bado hata chungu cha 29 hawajakianza, kwa namna dunia ilivyokuwa pana na mwenendo wake. Na ushahidi wa hilo ni nao. Laiti ungekuwepo muda ningewapa makadirio ya mwezi ukionekana wapi, watu wa miji gani wakati huo itakuwa wao bado wangali siku ya nyuma. Lakini kwa hayo tuliyoyafikisha, Mwenyezi Mungu ashuhudilie kwamba nimefikisha kwenu. Lengo ni kupatia na wala sikukosea. Baada hapo nirejeshe maiki kwa muongoza kipindi ili aweze kuchukua maswali kutoka kwenu. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama inaanza hapa kuja huku, sawa, inakuja mpaka inakuja kutokea hapa. Kwa hiyo ile Jumamosi wewe ulikuwa huku, umeelewa vizuri ukaishi nayo upande hii. Kidubwasha hiki tunakifanya kama ndio mstari wa tarehe wa kimataifa ambao unagawa siku, wanakuwa katika siku tofauti. Haina maana ya hawa watu wanaotofautiana saa 24 labda umbali wao unafika kutoka Tanzania na Maka, ujue. Kwa mfano Ethiopia na American Samoa ni visiwa jirani sana kama Dar es Salaam na Zanzibar, lakini wanatofautiana saa 24. Kwa hiyo huyu kama aliishi hapa Jumamosi, jua likamzamia hapa akiwa Jumamosi, akitambuka ule mstari tu akirudi huku anaianza tena Jumamosi ambayo huku ameimaliza. Si nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hawa waliishi eneo lililokuwa mashariki, wakaishi na Jumamosi, kisha wakatambukia Honolulu. Walipotambukia Honolulu, ile Jumamosi ambayo huku walishaishi wameikuta huku ndio inaanza, wakaishi tena na Jumamosi nyingine. Kwa hiyo shida hiyo ni kwa sababu ya international date line, mstari wa tarehe wa kimataifa. Na tatizo hilo Tatizo hilo haliepukiki kwa namna yoyote, isipokuwa unaweza ukalihamisha sehemu moja ukalihamishia sehemu nyingine. Kama unavyozikuta hizi ziko 99. Popote utakapoanza kuhesabu lazima ya nyuma itakuwa ndio ya 99. Kwa hiyo ukisema uanzie hapa, ukianzia hapa nyuma yake na unaiacha nyingine hapa, lazima utakuja kuhesabu baada ya 99. Ndio hizi saa 24 namna zilivyo. Wallahu a'lam.
Naam, nadhani swali limejibiwa vizuri na linaonyesha kwamba yule bwana mkubwa ni baharia, alikuwa hapa anathibitisha ule ubaharia wake. Inshallah. Naam, mzee hapo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina mimi naitwa Muhammad Majid. Mimi nilikuwa nina swali moja na rai. Swali langu la kwanza lina base kwenye darsa ambalo linatoka na nikupongeze kwa darsa zuri sana.
Asante.
Swali langu ni kwamba ulichokielezea kinaendana kabisa na jiografia tuliyoisoma tulipokuwa kwenye level za shule, kila mmoja amepita huko na imeelezwa pia hivyo. Lakini mimi napata ukakasi kwamba sisi kama Waislamu tunaamini kuna siku ya Kiyama, kuna siku ya kuulizwa, kwa maana siku ya Kiyama, si ndio? Nilitaka kujua kama upande mmoja watakuwa masaa 24 mbele, upande wa pili watakuwa tayari wamesimama kiyama, si ndio? Kwa tafsiri hiyo, kama ilivyokuwa sasa hivi kwamba hawa wakifunga, hawa wengine na wachukua masaa 24 mpaka kuja kufunga. Je, vipi siku ya Kiyama kutakuwa kuna viama viwili? Kwa maana kuna watu watasimama, kuna wengine hawatosimama. Hilo ni swali langu la kwanza. Lakini rai yangu nyingine, ukiisoma Suratul Ikhlas inaelezea jinsi Mungu alivyokuwa hafananishwi na kitu chochote. Lakini nilikuwa ninaona kama ni tumezoea wengi tunapofanya reference ya kuzungumza zile nukuu zilizokuwa ndani ya Qur'an, tunampa Mungu direct sifa ya ubinadamu, kwa sababu kwa macho ya kibinadamu tunaamini kwamba binadamu pekee ndo ana uwezo wa kuzungumza. Kwa mimi ninavyoelewa, sidhani kama kuna kiumbe mwingine anazungumza, ninyi walimu mtatuambia. Sasa je, tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, kwa maana tumempa tayari sifa ya ubinadamu. Rai yangu, kwa nini tusiwe labda tunanukuu kwenye Qur'ani ili kuondoa ile sifa ambayo sisi tunajaribu kumpa, ambayo yeye alishazungumza au ilishakuwa nukuu kwenye Qur'ani kwamba hana wa kufanana naye. Asante.
Asante. Maswali mawili. Hili la mwisho ni masala ya kiaqida na zipo huko, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ya hadithul qudusi utakuta hata Mtume anasema hilo siwezi kuligusa kwa sababu si mahala pake. Hilo linahitajia nalo maudhui yake, watu wa aqida wanaweza wakalizungumza. Ila nirudi katika pointi yako ya msingi kwamba inakuwaje ikiwa kuna utofauti wa masiku na kiyama, je, kinakuwaje? Kwanza nataka tutambue jambo moja kwanza. Ni swali linaulizwa na wengi sana. Wewe karibu ni wangapi kuliuliza hili? Ila nafikiri ulikuwepo tokea mwanzo wa darasa. Kwanza, kiyama ni tofauti na funga. Kiyama ni tofauti na funga. Utofauti wake nini? Funga inafungwa min tului alfajiri ila ghurubi shams, kutokea linapochomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Umeona vizuri eh? Usiku hauna mahusiano na funga, bali usiku ni mambo ya kula daku, kuchapa, mambo kadha wa kadha, sawa sawa eh? Ambapo kiyama tumeambiwa kitatokea siku ya Ijumaa, hatujaambiwa wakati, hatujaambiwa wakati ni siku ya Ijumaa. Kwa maana hata ikiwa saa 2 ya usiku bado itakuwa ni siku ya Ijumaa. Nakuja hapo. Hata kama itakuwa ni saa 6 usiku bado itakuwa siku ya Ijumaa, ila itakuwa kuna wengine waliotangulia kuipata Ijumaa, wao tayari wako mchana, wengine wao ndio wangali wanaianza usiku wenyewe. Lakini nirudi tena katika majibu ya hilo. Nidhamu shams ambayo tuliokuwa nayo leo, ile solar system, ni tofauti na itakayokuwa siku ya Kiyama.
Sasa hivi tunajua jua linachomoza kutoka mashariki na kuzama magharibi. Siku ya Kiyama jua litachomoza kutoka magharibi kuelekea mashariki. Kwa hiyo hata ule mfumo wenyewe wa saa na masiku utabadilika. Ndio maana ilmu ya saa tunaambiwa kwamba hii tuiache kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila kama tukadirie kwa mujibu wa hii jiografia yetu, kama ulinipata tokea mwanzo wakati naeleza, nilieleza ile siku inapoanza hapa, kila baada ya saa moja inakwenda katika kanda nyingine. Mathalan, ile Ijumaa wakati inaanza inakuta duniani kuna Alhamisi, sawa eh? Ijumaa inaiondosha Alhamisi, inaiondosha Alhamisi mpaka zinakuja kukutana ncha mbili za Ijumaa, sawa eh? Kama mtakumbuka nilisema yule aliyeanza anakuwa tayari ameshakamilisha 24, huyu anaye aliyekuwa mwisho kupokea ndio anaanza wakati huo, lakini Ijumaa imefanya nini? Imekutana. Haya, katika hapa inapokutana ndio kiama kikitokea hapo, itakuwa kila mmoja kimemkuta siku gani? Ijumaa. Ila mwingine yeye kamilisha saa 24 za Ijumaa, umeona anataka aanze siku nyingine, ndio hakuwahi, kiama kishatokea. Mwingine yeye ana masaa mawili tokea ipate Ijumaa, mwingine ana masaa matatu, mwingine yani ni hivyo. Umenielewa vizuri ndugu yangu?
Ila bado nakaa naamini pia na niliwahi kusikia kwamba sisi waumini wa Kiislamu siku yetu inabadilika inapofikia magharibi.
Ndio.
Sawa. Sasa kama wewe hapo kwenye maelezo yako unasema kuna mwingine kitamkuta Ijumaa ikiwa ni saa 6 usiku. Sasa nashindwa tena, unanieleza tena itabaki siku yote inaisha magharibi au inaongeza.
Sasa shekhe, nikwambie hivi. Yaani hii shekhe, wewe umefikiria kitu kizuri sana kile, inabidi ukifanye inshallah. Mathalan, unajua mule kwenye mkoba wangu sijaja nao leo, tungefanya ile ya kivitendo hii. Maana mimi ni mwalimu na ninafundisha hii kivitendo hasa. Na nimeziandika hizo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ninazo. Alafu tunaweka duara la watu 24. Tunaweka duara la watu 24. Magharibi ile ile ikishaanza kwa huyu, sawa, magharibi ya Ijumaa, huyu bado hajaipata. Baada ya lisali moja inafika kwa huyu. Wakati huyu anapata magharibi labda ndio saa 12 inaingia, huyu yuko saa 1. Magharibi ikifika pale saa 12 yule yuko saa 2. Ijumaa hiyo hiyo. Ikifika kwako inaingia, huyu yuko saa 3, huyu yuko, umeona bwana, inazunguka hivyo. Kwa maana kuna namna ya kuchelewa kuipokea. Kwa hiyo huyu mzunguko wake, sawa, ile magharibi mpaka itakapomfikia magharibi ya kesho ndio itakuwa anakamilisha. Wewe itakuwa umebakisha saa kadhaa, kwa sababu mzunguko wako wewe wa Ijumaa ulitofautiana na mzunguko wa huyu katika kuingia, na wewe una 24 zako. Sio zile 24 za huyu ndio watu wote duniani zinawahusu wao, hapana. Kila mmoja katika kanda yake ana saa 24 zake. Kwa hiyo kitendo cha huyu kuifikia magharibi, wewe bado hujaifikia, lakini siku ni ile ile, ila uliipata kwa kuchelewa. Wakati huo anaianza, wewe upo katika siku nyingine, na wakati wewe unakuja kuimaliza, huyu naye tayari kishatangulia kwenye siku ya mbele, ila kwa huo muda ambao mchache sana wa kukutana, ambao huo kalamhil basar. Baada ya hapo tu siku imebadilika, watu wote kila saa duniani, umeona, yani ukitoa saa hiyo ya kukutana, watu wanaendelea kubaki katika siku mbili tofauti. Kuna mwingine anaianza siku, kuna wengine wanaimalizia siku, lakini kuna wakati siku inakutana. Wallahu a'lam.
Naam, mwingine hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Asante Shehe, kwanza tunashukuru kwa sababu ni jambo linalotutatiza sana kwenye nchi zetu hizi, isipokuwa kuna kitu mwalimu hapo umekizungumzia kinachoitwa nyakati. Nyakati haswa muda mmoja. Kwa mfano tofauti ya masaa kwa nchi zetu hizi kunabadilika kwenda.